Tupa hofu maake mchana tetesi zikiwa zinasema bwana hey, hii dabi haitapigwa. Kwa nini? Mengi yamezungumzwa.
Kabisa kabisa, na hayo mengi ambayo yamechukua nafasi kunguruma katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu na jukumu letu hapa, jopo zima la mahakama ya michezo, ni kuhakikisha kwamba tunatoa zile sintofahamu za hapa na pale. Tumegonga hodi ndani ya bodi ya ligi na tumempata ama tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto juu ya hili. Je, mchezo uko pale pale ama umeotambawa?
Na shida ni nini haswa?
Na shida ni nini haswa?
Kusema kweli mchezo uko pale pale kama ulivyopangwa. Mchezo utachezwa kesho saa 11 kwenye uwanja Mkapa. Hakuna mabadiliko yoyote kusema kweli juu ya maneno yanayoongelewa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kubadilisha mchezo.
Pengine hoja ya Simba hii vipi mnaifanyia kazi? Manake kubwa hawataki kuyaona hata mabango uwanjani ya mdhamini mwenza ambaye ni GSM. Pengine hili limekaaje Mguto?
Hoja yoyote ni ya kufanyiwa kazi. Hakuna hoja ndogo, hakuna hoja kubwa, hakuna hoja ya kudharauliwa, ya kipuzi wala ya kinini. Hoja yoyote itakayotolewa, pamoja na kwamba kuna vitu viko wazi na unaweza ukasema kitu kiko wazi hiki hakuna kujadili, lakini ni lazima hoja ijadiliwe, na mtu anapotoa hoja ni lazima kuna kitu anacho, ana sababu ya. Kwa hiyo msikilize mpaka utakapoona kwamba labda sababu yake ni ya kipuzi au sababu yake iko sawa sawa na kuweza kuchukua hatua nyingine.
Na
Lakini sofa haya yanayosemwa na kama yakiwa yameletwa officially, basi tutayaangalia kwa jinsi yalivyo.
vipi kuelekea mchezo huu, mlikaa nao kabla ya mchezo? Manake hiyo ilipaswa ifanyike, na dalili zinaonyesha kabisa leo kugomea kuzungumza na wanahabari ni ishara tosha kabisa kwamba bado ni kizungumkuti, bado ni moto kwelikweli kati ya Simba, TFF pamoja na bodi ya ligi.
Ya, moto unawaka po, lakini mwisho wa siku moto si unazimika. Hilo la kugomea, tutapata sababu zao kwa nini wamegomea, na kama sababu zao hazikidhi, kanuni zetu zitafanya kazi. Lakini kitu kinachofanyika siwezi kusema si cha kiungwana, lakini ni utashi wao kuonyesha kwamba wana jambo. Sasa kama wana jambo, tutalisikiliza na mwisho wa siku tutatoa maamuzi.
Na mpaka hivi sasa wameng'oa mabango uwanja wa Mkapa. Vipi hili mmeliona ama mnasemaje?
Kwa bahati mbaya sana mimi niko Tanga, tumekuwa na retreat huku, kwa hiyo hayo nayasikia kama wewe unavyoniambia, lakini kama wameng'oa mabango, hilo ni swala jingine na litashughulikiwa kinamna yake, lakini hilo haliwezi kuzuia mchezo usichezwe. Mchezo utachezwa na kila kitu kitakwenda sawa.
Vipi, busara itatumika ama kanuni zitatumika? Maanake hoja yao ni kwamba dabi ile ambayo iliyotambawa ile, Yanga waliingia na wakatoka, halafu mkakaa meza moja na biashara ikaisha kwa busara kutumika kuliko kanuni. Sasa Simba mtenda nao kwa kanuni zaidi ama busara itatumika, Mguto?
Busara ndio sifa ya bodi ya ligi. Siku zote tunatumia busara kwa mtu wa hali yoyote ile, awe wa chini awe wa juu. Busara inatumika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kanuni zipo za kutuongoza, lakini si kwamba ni lazima uzitumie hizo kanuni, lakini unapoona kwamba pana shida ambayo inahitaji kutatuliwa, kwa hiyo kanuni zinafuata baadaye na busara inahitajika itumike. Lakini ukiendapotumia busara, si kwamba ni dalili za kushindwa kitu. Hapana, ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati ule kilivyoanzishwa, halafu baadaye watu watakaa watakiangalia hiki kinakwendaje.
Inaonekana Simba na Yanga zinawatoa jasho kabisa, hamhemi wala hampumui.
Ukisema Simba na Yanga zinatutoa jasho ni kama unazikosea timu nyingine. Sisi kama viongozi tunatolewa jasho na timu zote, na kutolewa jasho kwetu ndio kunakotupelekea tukafanya maamuzi sawasawa kwa kutumia busara tulizonazo. Sasa ukisema kama ni Simba na Yanga, hapana, wewe sema timu zote zinatutoa jasho, kwa sababu matatizo yapo kwa timu zote, si za Simba na Yanga tu, lakini kwa sababu zenye kuongelewa sana, zenye kusemwa sana na waandishi, zenye kusemwa na kila mtu, na ni ukweli usiopingika kwamba hizi ni timu zenye mashabiki wengi, ni lazima muone hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu timu zote zinatutoa jasho pale inapotokea kuna swala.
Sawa, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ambaye tumeungana naye akitueleza mengi zaidi kuhusiana na dabi ya kesho. Hofu na mashaka toa, kwa sababu dabi iko pale pale. Yes, kulikuwa kuna hizo sintofahamu kuanzia majira ya asubuhi. Swala zima lilianzia kwenye mkutano na wanahabari, mkutano kabla ya mechi kuelekea mechi ya kesho, na tukaona kwamba upande mmoja tu ambao ulipata nafasi ya kuzungumza, upande wa Young Africans, lakini kizungumkuti kikaja kwamba mwakilishi kutoka Simba hakuzungumza japokuwa alikuwa eneo lile la press ilipofanyika.
Ndio.
Lakini baadaye pre-match meeting ilifanyika kwa uweledi kabisa, ikidhihirisha kwamba bwana ikitapigwa, kwa sababu kama pre-match meeting inafanyika inamaanisha kwamba kila kitu kiko sawa, kwa sababu kila kitu cha mechi kinajadiliwa kwenye pre-match meeting, kwamba jezi gani zitatumika, mambo gani yatakayoendelea, kila kitu kinakuwa kinajadiliwa kule.
Kabisa.
Kwa hiyo hili swala la kurudi nyuma kwamba tumeona kuna mabango ambayo yalikuwepo yamewekwa kwenye benchi za ufundi za pande zote mbili, GSM ikihusika pale, na baadaye sasa ndio ulikuwa kurudi nyuma tulikuwa tunakusema na ukampiga mzee wetu swali.
Ndio.
Baadaye mabango yale yametolewa, yamewekwa mabango ya kawaida.